Naitwa Evelyn Munisi, ni katibu wa grupu au kikundi cha mtandaoni kinachoitwa Motherhood ambacho mwenyekiti wake au mkurugenzi wetu mpaka sasa hivi anaitwa Madam Tina Ndonde. Hii Motherhood ilianzia mtandaoni kwa kukutana baada ya kuangaliana tu, mama fulani, mama fulani, naweza nikaungana naye, tukaongea, tukaongea. Mwanzo ilikuwa kama kupiga story, baadaye ikaja katika kusaidiana malezi kama inavyoitwa Motherhood. Mwenye mimba, mwenye mtoto, hata ambaye tu anajisikia tu anapenda masuala ya umama mama, walikuwa wanaingia kwenye ile grupu. Tulianza wachache, baadaye tukajikuta tumefika wengi zaidi, zaidi ya 22,000 mpaka sasa. Motherhood baadaye ilijikuta inaweza kufanya mambo makubwa ya kusaidiana. Basi tumekuwa kama mahakimu, kama sisi tusemeje, kama washauri, wasaidizi, yani tumekuwa makimbilio. Mwingine atasema sina mtaji, sina nini na nini, anapewa pewa ushauri, fanya hivi, nenda huku, nenda huku, onana na fulani. Ikikwama kabisa tunachangishana 1000 moja, kwa sababu tulikuwa tushafika wengi, 1000 moja. 1000 moja, watu 10,000, mtu ana mtaji wa kumtosha, na wengi tumewasaidia mitaji kwa njia hiyo. Unaweza kusema nyinyi mnafanya kitu kikubwa sana, sisi tunaweza tukawa serikali ndogo kwa sababu tunaisaidia serikali na tuna hii kauli mbiu ya viwanda, Tanzania ya viwanda, sisi tumeisimamia vizuri sana. Na tunahitaji, yani tunatamani kila mwanamke ambaye anapitia kwetu awe na kiwanda chake, na karibia tumeweza kufikia nusu ya wanawake tulionao, nusu ya wanawake tulionao. Achilia ambao wameajiriwa na ambao hawajaajiriwa, yani nusu ya wanawake tulionao wana saizi wana vitu vya kufanya wenyewe kwa mikono yao. Kwa sisi ambao tumeamua kuwasaidia serikali, tunawashauri msifunge mitandao ya kijamii. Inasaidia wengi, wengi sana. Kwa sababu mtu ataona kitu mtandaoni, mwenye simu atachukua ile namba, ana ndugu yake ana uhitaji huo, ataenda atamwambia piga, wasiliana na huyu. Wengi tunawapata pia hawako ndani ya mtandao, lakini wamepata taarifa zetu kutoka kwa watu fulani ambao wako mtandaoni. Mababa hawa ndio wanatuua. Hawa wababa wakianza mambo yao yale, sijui kachepuka, sijui kafanya nini, shida inakuwa kubwa kama mama hana kipato. Wababa wengi wanatelekeza familia. Sasa kama mama hana kipato cha kutosha, ndio shida inaanzia hapo. Watakimbizana, watakimbizana mara huku, mara huku, mara huku. Lakini kama mama ana kipato chake, baba akakimbia, mama anaweza kulipa ada, atamfuata baba agombane naye kwa swala la ada. Haiwezekani, hiyo kitu haipo, atakuwa mgomvi huyo mama.